Gachagua alikunywa bangi akasema 2027 election kutakuwa na vita. Hiyo bangi anavuta, avute kutoka chini. Namna hiyo, awache ujinga.
Asante, thank you.
Ya mwisho, hiyo ni bangi alivuta.
Haya, asante, asante.
Unakuja kupanga nini? Hasira mingi. Bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. One term, unatuambia one term na yako ni half term. You could not even convince 5 MPs wakupigie kura. 5. 5. Unakuja kutuambia hapa nyenye kwenda. Mtu kikelibono. Erebi yako sere bobe. Yaani kobeke segi unapanga sisi kama jamii ya Mkisii tunataka amani. Because we are spread all over. Tuko hapa Migori, tuko Nyanza mzima, tuko Rift Valley, tuko Central. Ukianza kutuambia maneno ya vita, ukienda Thika kuna Kisii ndogo, ukienda Uasin Gishu kuna Keroka Village, ukienda hapa Kisumu Nyamasaria ni sisi. Honestly, ukienda Nyahururu kuna Kisii ndogo, ukienda Nanyuki Wakisii wamejaa. Alafu tuambie 2027 kutakuwa na vita. Sasa hata mkikasirika na sisi kidogo Kenya tunachaguliwa Minnesota. Wewe. Alafu unakuja kutuambia 2027 watoto wetu wakiwa nje. Shindwe sana. Shetani afanya nini? Shetani afanya nini? Hakutakuwa na vita 2027 kwa sababu wananchi wakiona kama hapa South Mugirango, wananchi wakiona tao imekuwa lami, wanajua kiongozi wao. Wanajua ni nani watapigia. Wakiona market imeisha, wanajua ni nani wanapigia. Wakiona stadium imejengwa, wanajua ni nani wanapigia. Sasa vita itatokea wapi? Na watu wanajua nani wanapigia. Wacha kutusumbua mheshimiwa wewe, hata sijui kama wewe ni mheshimiwa. Alafu unaenda unaambia watu kwa redio ya Kikisii kwamba wabunge wa Kisii sijui wako namna gani, wamekataa kufuata sijui nini. Na wewe kwako hakuna mbunge, hata mbunge wako hakufuati. Hata mmoja hakufuati. Wabunge, kwa wabunge 60 uko na senators wawili. Unakuja kututishia hapa Kisii na hujui hata Kisii ni wapi. Unazoea tu kijiji moja, kijiji moja, wa Munyoro, wa Munyoro, wa Munyoro. Ati sisi nyenye cheche sisi kwenda kabisa. Wacha hiyo propaganda ambayo ilikuwa inaenea hapa Gusii mzima. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Kama kuna area watu wakukaribishi na wakaribishi rais, South Mugirango sisi tunamtaka. Kama kuna area watu hawataki barabara, wanataka jina, South Mugirango sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima, ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee. Ati akawaambia wakikuja ground mwafukuze na mawe. Wewe bwana Kashiedha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni wapi hii unasema? Unakuja kutishia mimi, unashindwa kutishia watu kule kwenu, unakuja kutishia mimi hapa Kisii. Bwana, akili yako inafanya kazi wewe bwana. Hii ndio Kisii South Mugirango. Na tumekanyaga kwa kazi ya maendeleo. Hebu nionyeshe akina nani wanapenda Silvanus Osoro, nionyeshe kwa ishara ya mkono. 2007 Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa naendesha bodaboda Molo. Pikipiki yangu nilishikwa nyinyi hamjui. Nikaona pikipiki yangu ikichomwa, nikatoroka. Nikakimbia nikaingia kwa tanki ya mafuta ya kuchota mafuta. Ile tanki ya kubeba petroleum. Nikaruka ndani. Mimi na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi mnajua sina wazazi, hakuna mtu alikuwa na haja na mimi. Siku hizi ndio naona watu wako na haja na mimi. Nikakimbia, hiyo gari ikanileta mpaka Mukuru kwa Reuben. Nikiwa njaa, nilikuwa na kapesa kadogo, nikashuka Mukuru kwa Reuben hapo Lunga Lunga Road, mahali wanaleta mafuta. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nimechota kidogo ya boda boda, nikanyang'anya na vijana walikuwa hapo.
Nikakaa kwa slum, kwa street kwanza for some few days, sina chakula. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Na unatuambia hivyo, hata gari ya Subaru ikipita kwako kidogo hapo tu unakimbia. Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani? 2027, I mean 2027 will be the most peaceful election ever.
Yule aliyekuwa deputy president siku moja amewahi kufika hapa kwa Osoro, amejenga hata toilet, amekuja kwa kikundi ya kina mama. Nyinyi mnawaambia yeye shetani afanye namna gani? Na atashindwa siku zote. Sasa nikiita kiongozi mwingine aje azungumuze na anaweka yake. Sio ndio maneno ya viongozi? Si ndio kujenga mashinani ndio bora? Ama nyinyi mnasema namna gani? Tukae Nairobi ama tukuje mashinani? Tukae Nairobi tukuje mashinani. Wanasema ati sisi tukipata kitu twende mahoteli kubwa kubwa. Nyinyi mnawaambia namna gani? Very good. Wanasema na mnaona wamepeleka tabia mbaya Tanzania. Sisi tunataka kuheshimu majirani nchi zetu za nje. Nyinyi wa Kenya hapa kutoka South Mugirango, hao watu ambaye wako na bad manners wafungwe wasifungwe? Wamehamia Tanzania kwa sababu wameogopa kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Mnaona wameenda huko kushindana na Suluhu. Tunawaambia wakuje hapa South Mugirango wauze sera, wasiuze ukabila. Nyinyi mnasema hivyo ama sio hivyo? Hebu tuweke mkono tuangalie ishara ya upamoja Kenya.
Mimi nilikuwa kwa kamati ya bunge ambayo inaitwa Public Petition. Nilitembea hii Kisii kwa sababu kulikuwa kuna wale waathiriwa wa post election violence ya mwaka 2017. Niliona vitu ambavyo sijaiona na macho yangu. Niliona watu kutoka hapa Kisii ambao hawana mikono, walikatwa mikono yao Naivasha. Niliona watu ambao wazee wanalia hawajui watoto wao walitupwa wapi. Mzee mmoja Mkisii akaniambia, Bwire, tulikuwa tunachinjwa kama kuku. Leo nikisikia kiongozi ambaye alikuwa naibu wa rais anasimama mbele ya TV anasema eti yale ambayo yalifanyika mwaka 2007 ilikuwa ni kama Christmas, eti mwaka 2027 watafanya mara 10 ya hiyo. Namwambia jamani, ashindwe jamani. Hebu mwambieni huyo mkabila ashindwe, watu wa Kisii. Kwani mnamuogopa? Mnamuogopa? Mwambieni ashindwe katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatakufa tena. Wazazi wetu hawatakufa tena. Kenya itasimama, itakuwa moja. Na mimi mkiniona hapa hivi naongeaga kama mtumishi, lakini mimi ni Mkatoliki. Nimezaliwa na Mkatoliki, nikabatizwa Katoliki, na nimelelewa Katoliki, na nimefunga ndoa Katoliki. Mimi nataka nimwambie bishops wetu, mabishops wa Katoliki, wakati SHA ilikuwa haifanyi walitoka wakatuambia kwamba SHA haifanyi. Wakati kulikuwa kuna matatizo na Gen Z walitoka. Wako wapi sasa saa hizi? Watoke wamkemee mkabila ambaye anasema mwaka 2027 kutakuwa na vita na watu watauawa. Ako wapi jamani, ndugu wa bishops wetu wa Katoliki waseme hayo?
Kuja hapa tuweze kuhubiri habari njema ya serikali ya Kenya Kwanza. And we have not only come here to tell you the administration of Kenya Kwanza is working, but it also has a proper leadership in the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Mtu ambaye ni ndume kamili, ndume ambaye iko na mbegu, mbegu ambaye ikisimama barabara ya Ekona hadi hapa Etago inakamilika. Ndume ambaye akisimama unasikia soko 21 inajengwa Kisii. Ndume ambaye akisimama mnasikia waziri wa education ako hapa Kisii. Ndume ambaye akisimama anajua ya kwamba we must empower women and persons living with disabilities pamoja na vijana. Huyu anatosha atoshi?